Karibu sana ndugu zangu kwa mara nyingine tena, ni Mjomba AI ndani ya Joez Media. Tunaendelea pale tulipoishia. Bwana, ni nafasi ya kuzungumza mambo ya msingi ambayo yanaendelea kujiri siku baada ya siku ndani ya jamii zetu. Natambua ya kwamba kila kitu kina, tuliishi kwenye ulimwengu ambapo labda tulikuwa tuna vyanzo vidogo. Facebook ilikuwa haijaanza kulipa. Imefika time Facebook imeanza kulipa. Baada ya Facebook kuanza kulipa mpaka leo, mimi kuna jambo ambalo nimelifanyia analysis, nimelifanyia uchunguzi, na leo nikaona kidogo nifanye session maalum juu ya hili swala, ambapo nitawekea kidogo hivi video ili muweze kuviangalia, muone kwanza hizo video zenu, tuje tuendelee.
Remix hapa ni Kempo bro. Hapa Kempo sasa hivi.
Ah, yaani leo nimeamka kula hapa.
Wa bro hapa Kempo sielewi kama wakina nani bro.
Kuna parachuchi, samani, kuna parachichi, kuna nanasi, kuna ndazi, kuna mkate, kuna maziwa, alafu kuna maji changu pendwa kabisa Pepsi.
Kiona changu atakuwa ni hatari. Bado hajaona changu.
Na bwana ambassador Pepsi ni mimi.
Nafikiri mmetoka kuona video hizo ndugu zangu. Unajua wanasema ya kwamba mimi kwa upande wangu nina msemo mmoja ambao nautumia, njaa ikifika, njaa ni ya tumboni. Njaa inakuwa ina maumivu, inaleta maumivu tumboni. Njaa ni ya tumboni. Lakini njaa ikifika akilini, mtu ula kisicholika na kisichomstahili. Huu ni msemo wangu ambao napendaga sana kutumia, na hata kwenye baadhi ya kazi zangu nyingi za kisanaa. Ni msamiati mkubwa sana. Ni msemo mkubwa mzito ambao unabeba hatima kubwa sana ya maisha ya mwanadamu. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Unajua, baada ya sisi, kuna baadhi ya watu ambao tupo kwenye sanaa muda mrefu. Binafsi nimeanza sanaa 2008 ndio nilianza sanaa ya uigizaji. Nikaja kubreak 2015 baada ya kuingia kwenye baadhi ya mambo, standards zikawa zimebadilika badilika. Nikaingia pia nikawa na switch kwenye masuala ya uimbaji na kadhalika. So ukiangalia rekodi yangu mimi ni msanii perfect mpaka na nahisi labda mpaka naishi labda mpaka uzee nitakuwa nafanya kazi za sanaa. Nita break lakini bado sanaa ipo ndani ya kipaji changu. Sasa kuna watu ambao kabisa walikuwa hawana chochote. Unajua ndugu zangu, sisi tulikuwa ni watu ambao unajua lazima tu tunajifunza baadhi ya vitu. Tunaharibikiwa sana. Yaani tunafanya vitu vya mkumbo. Kuna watu ambao wao kile inapokuja jambo ndo wanaanza kufanya vitu ambavyo labda vilikuwa nje ya uwezo wao. Mungu alimpa mwanadamu, kila mwanadamu alimpa talanta. Na ukiangalia baada ya Facebook kuanza kulipa, my God, ndo sasa tumeona watu, kila mtu amekuwa ni content creator. Hili ni janga, sio wanawake, sio wanaume, sio wasichana, sio wavulana, sio walioko Afrika, Marekani, Australia, Canada, walioolewa na wasioolewa. Nini? Hizi hela za Facebook zitafanya wengine kuwa vichaa. Hela za Facebook zitafanya wengine, muda huu tunazungumza hapa. Sijui, nafikiri wenyewe mnaona ushahidi, mnaona huu ushahidi ambao uko hapa. Mmetoka kuona video ambayo nimetoka kuwachezea. Hayo ni madhara ya kukurupukia vitu.
Content creator iko hivi. Tumia kipaji ambacho Mungu alikupa ukitengenezee mauzui. Wewe ni mwigizaji by nature, hebu anza kuigiza kupitia kile kipaji ambacho Mungu alikuumba. Ndo content ambazo haziumizi mtu vichwa. Haviwezi kufanya ufikie kugeuka kichaa. Maana huku unakuelekea ukichaa utaufikia. Kuna ambao atafikia hatua unaanza kutumia kileo na wakati ulikuwa utumie kileo. Kwa sababu unafusi vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako wa kimaumbile, wa kuzaliwa. Utaanza kutumia kileo ili ufanye hichi, mwisho wa siku zewe unavyokwenda unakuwa mwathirika, umepoteza line. Yaani mtu unataka uforce kutengeneza content kwa kuforce ili mradi upate views, lakini ni content ambazo ziko nje ya uwezo wako. Kuna mtu mwingine anakuambia ili mimi niigize lazima nilewe. Wewe sio mwigizaji, acha, kwa sababu ulevi huo mwisho wa siku utakupeleka, utakuwa kichaa, yani utakuwa teja. Mwigizaji ambaye alipewa karama ya kuigiza hawezi kutumia kileo. Jamani, content, ushauri wangu mimi kwenu ma content creator. Uwe content creator kulingana na talanta ambayo Mungu alikupa. Kama wewe ni mchezaji wa mpira, tengeneza mazingira uanze kutengeneza content kutokana na mpira ambao ndio kipaji chako. Hauwezi ukapata ugumu na views utazipata nyingi. Kwanza inakupa ni urahisi kwa sababu ni moja ya maisha yako ya kila siku. Wewe ni mwanamuziki, tengeneza mazingira utengeneze content zinazoendana na muziki. Una kipaji cha kuimba lakini kwenye muziki labda uwekezaji hautoweza, hauwezi kulingana na gharama, basi tengeneza mazingira uwe content creator kupitia muziki. Na haya masuala ya mabinti, watoto wadogo wengine mpaka na hili swala hili unashangaa mtu ambaye yuko Canada, vitu vya mkumbo ambavyo tunakuwa navyo mara nyingi. Ilikuja hapa 2021 wasanii walikuja hivi, wasanii 2021 ndio mwaka wa kwanza ambao tuliona wasanii ya wasanii kuwa kubwa. Ilikuwa ni DDDD Music Band. Oh, Music Band. Ikaja Matru Music, sijui Makiriwi, sijui manini. Leo tuko wapi? Bingote Band, sijui ni Bingote Band, Bingote Band. Eh? Wa. Yaani bendi za kila aina, majina ambayo yani hauwezi ukatarajia. Bingote Band tuliziona sisi. Yaani mtu tu ameenda Marekani iko na hela. Mdogo wangu, si unaweza ukaanza kuimba wewe? Naweza. Hebu kusanya ndugu zako hapo, manager. Heri nakuja. Tukaimbiwa mziki wa kila aina. Leo tuko wapi? Wakafungua account, wengine wakaanza kuboost account, inaonekana na namba nyingi. Mwisho wa siku leo hawakupata uwekezaji wowote, ulienda na maji, hawakupata chochote, account zao hazikulipa, Facebook wali YouTube walibani zote, maana zilikuwa na ushenzi ambao unaendelea kufanyika. Leo wapi? Sasa hii la content creator, yani mtu yuko Marekani, yeye kula anafanya kazi usiku na mchana, yuko smart, anataka amtengeneze mwenzake uteja, ujinga, uchizi Afrika. Bwana mimi bwana naomba naona siku hizi nani content creator bwana inalipa, sijui nataka mimi ni kumanage uanze wewe naye uanze kufanya vile vya hapa ni wapi? Hapo utapotea hapo. Yeye kule ameweka smart wake wa akili, anafanya kazi, anapata pesa. Wewe unataka aje akupe ukichaa, wewe utoke kwenye maadili uingie kwenye jambo ambalo ili tu mtengeneze pesa. Hamna, wewe fanya hivi. Je, wewe hicho kipaji unacho? Alafu naangalia unaambia ni mtoto mdogo wa miaka 15, yani angali kwenye hajabalee. Mwisho wa siku ule mtoto anapoteza ramani, wazazi wanaharibikiwa, mtoto anakwenda ndivyo sivyo. Kwa sababu tu unatumia hela yako wewe ambao uko Marekani. Na wewe ambao uko Afrika, kwa sababu ya njaa kuwa nyingi, njaa haiwezi kawa akilini, njaa lazima iwe tumboni. Unatumika kwa sababu tu ya neno pesa, unafanya vitu ambavyo vinakutoa kwenye maadili. Wamoja hapo wanafanya mpaka content za aibu. Mimi sijakataa kwamba kuna baadhi ya watu wengine duniani wanafanya hivyo, sawa. Nishai kuambia hivi, nguo unaweza kuivaa Dar es Salaam, nguo Unaweza kuivaa Dar es Salaam ni tofauti na utakayoivaa kijijini. Na mtu wa Dar es Salaam kwa nguvu utakayoivaa hata kushangaa, kwa sababu mazingira ya eneo lile yako yanakuruhusu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hafanyi kile kitu unachokifanya. Lakini mtu anashangaa unaleta style ya Dar es Salaam, unataka uje uivae kijijini. Watu wa kijijini wenyewe wanavaa zao gauni, wewe unataka uletee style kwa sababu ulikuta Dar es Salaam. Hivi unaona kuna balance hapo? Kwa lazima tutumie akili. Ndugu zangu, mabinti, vijana, watoto wadogo, msitumike vibaya. Unaweza ukatengeneza content zako kwa njia ya kujiheshimu. Kikubwa tu ninachowashaurini, kila mmoja ajitathmini, mimi nina kipaji gani? Kipaji ulichonacho ndo kikuelekeze ufanye content za kipaji ulichobarikiwa. Leo akina Ndaro wana uwezo wa kuchekesha, wanachekesha na wanapata pesa. Na basi kama utafanya extra ambayo tofauti na kipaji, basi tengeneza content ambazo kidogo zinaeleweka, zitakufanya utoke hapo baadaye uje ukae na watoto wako. Unajua hizi simu hizi zinafanya, na haswa mimi nawasikiliza sana watoto wa kike. Baada ya muda hizo video utatamani uje uzifute kesho, kwa sababu ukishakuwa na watoto wako wanakuambia, mama, hii ndio nini ulikuwa unafanya hapa? Utakosa majibu ya kumpa huyo mama yako, huyo mtoto wako. Ungeona unafanya hayo na usichana, unahisi kwamba unafanya vizuri, lakini baada ya muda mtoto wako atakuja kuuliza, mama, hivi ulivyokuwa unafanya ndio nini? Utashindwa kumpa majibu na utatamani ufute zote video ili mradi usiache alama, lakini ujue kuna watu ambao tayari walizipakua, wataanza kuziupload baada ya muda, umeshakuwa kwenye ndoa au ushakuwa na watoto. Hilo swala ogopa sana. Unafanya vitu vya aibu leo, lakini baada ya muda utatamani hiyo vitu ulipo watu wote pesa ambao walizihifadhi wavifute, haitowezekana, maana muda utakuwa haupo tena. Kwa hiyo hela za leo usifanye ufanye vitu vya kijinga, vya kukupotosha, vya kukufanya wewe kesho uzalilike. Heshima ya mtu inatunzwa, inajengwa na mtu mwenyewe. Kwa hiyo nishukuru sana hao ndugu zetu ambao nimekwenda kuona huko nyuma, leo wako wapi? Na je, unavyoona wanavyoelekea ni wapi? Hivi tunaenda hao ulivyowaona si kesho ni uchizi? Kesho si ni uchizi? Au wengine sasa tunaona tayari dalili hapo za uchizi tayari zipo. Mimi nafikiri uchizi ni wengine walionekana kama hamna, ni content tu. Mwisho wa siku tumefikia wapi? Kwa hiyo ni hayo ndugu zangu, niombe sana. Hata kama dunia inatupeleka lazima tujitafakari. Shukrani sana, naendelea comment, tukutane kwenye sehemu ya comment. Ukiwa na comment yote hebu jazie hapo, nami nitakuja kuisoma. Maoni yote ulionao hebu niandikie kwenye sehemu ya comment, nami nitakuja kuisoma. Ni follow kupitia Mjomba AI Facebook, lakini pia TikTok Joez Media Group TZ, nitakuwa niko pale, lakini pia subscribe account yetu ya YouTube Joez Media ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana. Dakika ngapi?